Unajua dunia ya leo watu hawaelewi kabisa, mimi sijui nikae kimya.
Wewe simama,
Sasa mtumishi, watu hawaelewi kabisa habari ya wokovu.
hawajui wataishi vipi kesho.
Ndio hivyo sasa tunajaribu kujiuzana, baada ya kufa kinafata nini? Yaani watu hawaelewi, mimi mpaka natamani nikae kimya kabisa.
Na hatamani kusema na wewe
Sawa mtumishi, basi nitakuja tuzungumze.
hapo ulipo,
Saa hizi nimetoka, sipo nyumbani.
kama unanisikia,
Ndio maana nasema nitakuja, au wewe unataka uzungumze hapa hapa?
umenipa upendeleo,
Sawa, nakusikiliza, basi zungumza.
ile ulivyo ni mpango wa Mungu wewe, ana makusudi na wewe,
Hiyo nakubali mtumishi. Da, kwa natakiwa nisikate tamaa sasa kwenye hiki kizazi cha nyoka.
ndiyo maana upo leo.
Ila umeongea pointi, manake kama haya yametokea tukiwepo, manake tusimame kwa zamu sasa, tuzungumze kwa wakati wetu.
Tukuze Mungu tu,
Kweli manake waliokufa hawezi kuzungumza sasa, manake tulio hai ndo tunatakiwa tuzungumze. Da, sijui tutaweza.
wengine wamekufa.
Da, Mungu asimame upande wangu kwa kweli.
Unavyojitazama ndivyo ulivyo,
Da, kweli madamu nipo na amani, nimeijua hii neema, nitazungumza mtumishi.
wengine wanalia.
Hey, tusimame kwa zamu. We ndio Petro, we ndio Yohana wa sasa. Usiogope kufa, tumtangaze Kristo.
Mimi naunga yeye mkono.